Lazima wanapambana kushinda, ni lazima, lakini good to have itakapotokea you can have it. Kwa hiyo Ahly walikuwa wanacheza wamerelax, lakini Simba wakacheza sasa ni vizuri katika ile hali ambayo hata kipindi cha kwanza wangecheza vile wangeweza kufungwa labda bao moja au mawili, lakini concentration ya mpira haikuwepo. Na unaona, tuseme ukweli kabisa, Simba ina wachezaji ambao wanalipwa kwenye kiwango kizuri, ukizungumzia professional, ukizungumzia hawa wa kwetu hapa, ukijumlisha shiriki na Mkude na nani na nani, lakini kiukweli they are not professional na tukubali kabisa, tunakataa, lakini tuliona kwenye michuano ya SportPesa wote tukasema wachezaji wa Simba sio serious. Tumeangalia ile swala la kwenda klabu na kadhalika na kwenda kutolewa timu kama Bandari. Sasa kama Simba imefungwa na Bandari kwenye uwanja wa Taifa mabao 2-1 wakiwa wanaongoza wao bao moja, Bandari wanasawazisha na kuwafunga. Kwa Al Ahly unategemea nini? Unategemea enda kuwafunga Al Ahly? Simba au nembo yani dalili za kwamba hawa jamaa watafungwa na Al Ahly zilianzia pale kwenye Bandari, kwa sababu baada ya kufungwa tano kule walivyokuja hapa, Simba alichotakiwa kwanza kuchukua kombe, kutengeneza confidence upya, lakini baada ya kushindwa hapa, manake wamekwenda wakiwa hawako katika hali nzuri. Ndio maana nasema hiki kinachopita ni mafunzo kwa timu nyingine, kuanzia ujinga walioufanya wachezaji wa Simba katika sehemu yote ambazo wamepitia, kitu walichokifanya kutuonyesha determination kuchukua kombe la SportPesa, lakini leo wameenda kufungwa tano nyingine. Sasa wana deni kubwa kwa Watanzania, watawashuhudia wakiwa na Al Ahly kwa mara ya pili. Simba imeshawahi kuifunga Ahly hapa Tanzania, Kirumba nakumbuka wamewafunga, lakini wameshawahi kuitoa Zamalek, waliifunga hapa Dar es Salaam, wakafungwa kule moja, wakapigana penalty, Simba wakavuka. Sasa Simba za nyuma zilizokuwa na njaa au ambazo hazikuwa na fedha kama vile zilifanya vizuri vile, sasa leo tusubiri tuione kama wanaweza kugeuza. Linawezekana. Vizuri kuwapa moyo, lakini vizuri kuwaambia ukweli kwamba mambo wanayofanya mengi ni ya kijinga kijinga na wanapaswa kuacha kuwa wajinga ili waweze kufanya mambo mazuri.
Unadhani kwa kikosi cha Simba kinaweza kikaleta mabadiliko yoyote katika mechi zijazo ambazo zitakazopigwa hapa, mechi mbili kati ya AS Vita lakini alkadhalika na Al Ahly? JS Saoura tunawafuata kwao.
Ya, mabadiliko yanawezekana, lakini mabadiliko hayawezi yakaja kama upepo unaoletwa na shetani au malaika. Yanakuja kwa wao wenyewe kuamua sasa tunabadilisha na tunaamua kufanya kitu tofauti, kwa sababu kama waliweza kuifunga JS Saoura, JS Saoura sio timu nyepesi kama watu ambavyo walikuwa wanasema. Imefika hatua ya makundi. Hakuna timu ya makundi ambayo imefika utaweza kusema ni timu ya hovyo hovyo. Kama waliifunga wao, umeona JS Saoura wamekwenda wametoa sare na Al Ahly, Ahly wakisawazisha. JS Saoura wamekwenda wametoa sare na AS Vita wao wakisawazisha. Unaona kwamba ni timu sio ya mchezo mchezo. Simba wameifunga tatu. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba kuifunga tatu au mbili au moja Al Ahly ikiwa hapa, lakini wanaifunga vipi? Kwa ndoto wakiwa wamelala afu wanaamka tu wameifunga. Wanaifunga kwa kubadilisha vitu vyao vyote wanavyovifanya. Determination lazima iwepo, nia ya ushindi lazima iwepo, lakini kucheza kwa kufuata maelekezo au kucheza kwa kuangalia level tofauti. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, ukiangalia kama Al Ahly, AS Vita ni timu ambazo kama zipo kwenye Confederation Cup ziko kwenye Champions League to the whole years, yani kama ni miaka 20 zilikuwepo pale juu siku zote. Na kama katika miaka 20 mfano kama Vita imekosa katika miaka 20, ukipiga hesabu unaweza kukuta mara tatu mara nne. Lakini Simba saa zingine unaweza kukuta katika miaka 15 yote haikuwepo, au kama ilikuwepo itoka kwenye hatua ya awali. Simba mara ya mwisho alifika hatua hii lini? Mwaka 2003. Mwaka 2003 mpaka leo, we piga hesabu tuona ni miaka mingapi. Wamekwenda kwenye level sasa, wanakutana na watu wanawaambia huku tunaishi hivi. Yale ndio maisha ya hatua ya makundi ambayo wameikuta sasa hivi. So they need to change, wanahitaji kujifunza na wanahitaji kufanyia kazi haya ambayo watakuwa wameyaona.
Sawa sawa. Hayo ni maoni ya moja kati ya warili nguli kabisa kutoka katika kampuni ya Global Publisher, SALEH Ally Jembe. Alikuwa akizungumza tu kidogo kitu gani ambacho klabu ya soka ya Simba inachotakiwa kwenda kukifanya katika mechi za marudiano katika kombe la mabingwa barani Afrika. Shukrani sana kwa Vodacom ambao wao ndio wanatufanya sisi tuendelee kufanya kila siku vizuri, na wanakwambia sasa hivi unaweza kupiga simu kwenda nchi yoyote pale ulimwenguni kama vile Canada, China. Kwa cha kufanya bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha nenda kimataifa. Pale unapata vifurushi vyote ambavyo unaweza kupiga ndugu, kuwapiga ndugu jamaa na marafiki mahali popote pale walipo ulimwenguni kutoka Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Sisi tupo tayari. Lakini bila kusahau Jambo ni kinywaji ambacho sasa hivi kinapatikana kila kona ya jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla kama katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa unachotakiwa kwa shilingi 500 yako tu, nenda kwa Mangi, mwambie akupatie ladha tofauti tofauti kutoka Jambo.
Juice ambazo unaweza kupata ladha ya machungwa, ladha ya apple, ladha ya maembe, yote na zote zinapatikana dukani kwa Mange. Mimi naitwa Aaron Felix. Kwa shilingi 500 tu mambo yanaendelea kuwa safi kabisa na kinywaji pekee cha Jambo.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.